Vera Moraa, KTN News, Nairobi.
Na katika kaunti ya Mombasa, kumbukumbu za siku ya Sabasaba zilifanywa katika bustani ya Uhuru ambapo vijana waliimba na kuwasha mishumaa ya kuwakumbuka wale waliopoteza uhai au wakati wa maandamano yaliyofanywa kote nchini kushinikiza serikali kutupilia mbali mswada wa fedha. Tobias Chanji anaarifu kutoka Mombasa.
Rasharasha chache iliyokuwa ikinya haikuwazuia kujitokeza na kujiunga na taifa zima katika kuwakumbuka wale waliofariki kutokana na maandamano dhidi ya serikali. Kulingana na ripoti, ni watu watano waliofariki katika hali tofauti wakati wa maandamano hayo yaliyoanza punde tu bunge la taifa lilipitisha mswada wa fedha ambao wananchi walitaja kama usiofaa.
The Gen Z and the millennials, we are bitter, we are bitter, we are very sad about the country. A lot has been happening when we were growing up.
Kati ya watano hao waliofariki, watatu walifariki kutokana na mitutu ya bunduki, mmoja akadungwa kisu, ilhali watano alifariki kutokana na makali ya vitoza machozi.
A country that does not respect and celebrate their heroes is a country that has lost direction. So for us, we are here to say we do not want to lose direction. We want to remain focused on the prize, and the prize is our democracy.
Wakikusanyika katika bustani ya Uhuru, barabara kuu ya Moi, vijana hao waliandaa maombi na kuwasha mishumaa. Hayo yote yakiendelea, polisi walikuwa karibu wakitoa ulinzi na kushika doria.
Mwamko mpya kwa vijana, wanajua haki zao, wanajua wanataka nini. Sasa waendelee, tuendelee kuwashika mkono na tuende nao kwa pamoja. Wale wameumia tumeona tutawasaidia pia wapone. Wale wamekufa tunasema nyinyi ni mashujaa, hamkukufa in vain.
We, as we go on the street, we only have our national flag, we only have water, we only have vuvuzela, and we only have our voice on the street. Yet you are coming and also deploying the KDF to the young people, civilians who are harmless.
Kumbukumbu hizi ziliongozwa na wanaharakati pamoja na vijana ambao wameapa kuendelea na vita dhidi ya uongozi mbaya. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Kwa muda mrefu uwanja wa Kamukunji